Haya wanahadithia ndugu zangu Waislamu kisa cha ajabu kabisa. Sallu ala Muhammad. Wanasema kwamba binti katika mabanati wa Kiislamu, binti katika mabinti wa Kiislamu alipelekwa katika nchi sio za Kiislamu. Kufika huko ndugu zangu Waislamu, na kwa sababu alikuwa mpelekwa kwa sababu ya kusoma, aliingia katika chuo kikuu chenye mchanganyiko wa naume na wanawake vile vile. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akakadiria kwamba huyu binti apendane na kijana ambaye siyo Muislamu. Wakapendana kimarafiki kama boyfriend na girlfriend, lakini kwa sababu yule kijana alikuwa ni Mkristo safi, akaona kwamba huyu mwanamke mimi kuandamana naye atanichafua sera yangu, kwa hivyo lazima nifanye kitu. Akamwendea yule binti akamwambia hivi, unajua kwamba mimi ni Mkristo safi, kwa hiyo sizini wala sinywi pombe. Kwa hivyo naona ili wasije watu wakanichafua sera yangu au wakanisema vibaya, na kuomba tafadhali tuoane. Yule binti akamjibu yule kijana kwamba mimi ni Muislamu na sidhani kabisa kwamba wazazi wangu watakukubali uwe mme wangu ukiwa na dini hiyo. Kwa hiyo kama kweli umenitaka, unanipenda au umenitaka kwa dhati, basi kwanza silimu. Sallu ala Muhammad. Yule kijana ndugu zangu Waislamu akasema sitaki kusilimu kwa sababu ya mwanamke. Kesho mtaani nitachekwa mimi, watasema yule amesilimishwa na mwanamke, hana lolote isipokuwa kumtaka mwanamke. Kwa hivyo nakuomba niletee vitabu vinavyozungumzia what is Islam, who is Muhammad. Akaenda kumletea vitabu. Alipokuwa anamkabidhi vile vitabu, akamwambia hivi, nakuomba tafadhali nipe muhla, nipe fursa ya miezi 6 nivisome kwa hatua hivi vitabu, kwa sababu mimi nawe bado tupo katika university, katika chuo kikuu, tuna miaka 4 mbele. Usifanyie haraka, nataka nisome, nikisha ukinae nikautaka nikaupenda Uislamu, nitasilimu na tutaoana. Sallu alayhi. Basi ndugu zangu Waislamu, tumesema kwamba aliomba miezi 6, lakini hebu fanya takbiri moja ya nguvu. Takbir, takbiri Waislamu. Alikuja katika mwezi wa 3 na sio wa 6 akitangaza Uislamu wake. Ameomba 6, lakini mitatu ilikuwa mitatu tosha ya kumsilimisha na kumpigisha shahada. Amekuja mbele ya binti, anamwambia hivi, akimbashiria kwamba nimesilimu lakini sikutaki. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anamwambia nimesilimu, naam, lakini sikutaki. Nyie Waislamu mna dini nzuri namna hii, mmeiacha vitabuni. Mimi laiti ningeijua dini hii kabla ya leo au siku ya kuzaliwa kwangu, basi ningesilimu. Dini mmeiacha vitabuni, alafu niambie ewe mwanamke, uko wapi huo Uislamu ulioandikwa katika vitabu, katika mavazi yako, katika matamshi yako, katika mwenendo wa maisha yako? Niambie wewe Muislamu vipi? Nieleweshe, huo Uislamu unao? Kwa sababu mwanamke alikuwa anavaa jeans ya kubana tight, nguo zake makwapa wazi, mikono wazi, kifua wazi, na anajiita nani? Eti Muislamu. Anajiita nani? Muislamu. Fahunaka muslimina wa hunaka mutamaslimin.
Inna lillahi.
Akamwambia hivi, aliyetakiwa kuvisoma vitabu ni nani, mimi au wewe? Anayetakiwa kusoma vitabu na atekeleze amri zilivyomo ndani ya kitabu ni nani? Kwa hivyo nakuomba, kama unataka tuoane mimi na wewe, basi kwanza nenda wewe kavisome vile vitabu. Inaonyesha tabia zako zinahitajiwa kusilimishwa, matamshi yako yanatakiwa kusilimishwa, bali mavazi yako ambayo umejifakhirisha kufanana na wasiokuwa Waislamu pia yana haja ya kusilimishwa. Ndugu zangu Waislamu, tupo Tupo pamoja? Basi ndugu zangu Waislamu, huyu binti huyu ni mfano wa Waislamu wengi wale ambao na'lam wala na'mal, tunajua uzuri wa kile lakini hatufati, tunajua ubaya wa kile lakini tunakifata.